Alright, stepping to the next one, Aristote mzee wa vikao amestep in kwenye Refresh kwa mara nyingine. Now, last time tulizungumza na Aristote, I remember few months back alizungumza kupitia Refresh baada ya Esma Platnumz pamoja na Petitman kurudiana, sio? Sasa alichokizungumza kwenye Refresh back then ni kwamba wawili hao wataachana tu kwa sababu bado wana ujana ndani yao na hawajatengeneza fence kwenye mahusiano yao, kwenye maisha yao, as a family. Sasa watu wengi sana walitupia madongo kwa Aristote, wengi sana walimcrush Aristote kwamba kwa nini unawanenea wenzako vibaya katika mahusiano yao, kwa nini usiwa wish luck tu. Lakini as we are speaking right now, mahusiano ya Esma Platnumz na Petitman yamefika kikomo. That means wameachana tena, na alithibitisha hilo Esma Platnumz. Now kupitia Refresh ya Wasafi TV tukaona sio mbaya kama tukirudi kwa bwana Aristote mzee wa vikao aweze kulielezea hili, anaongelea vipi, cause yeye alitabiri mwanzo alafu imekuja imetokea kweli. Anazungumzia vipi kuhusiana na hii situation ambayo ipo sasa hivi kati ya wawili hawa?
Yaani mapenzi ya Esma na Petitman ni kama series. Series hiyo unajua ilivyo? Eh? Kama series, kwa sababu bado wana mambo mengi na kinachofanya mpaka warudiane ni watoto tu. Ndio maana kwamba mapenzi ya Petitman na Esma yani ni kama series, kwa sababu Esma ni star na aliyempa Petitman ustar ni Esma. Sijui unanielewa? Umenielewa ninachomaanisha? Sasa Esma ni Petitman akiachana na Esma ikiwepo huko nje tu, kwa mademu wanamhitaji kibao. Ndoto ya mademu wengi, nitembee na Petitman, nitembee na Petitman. Esma pale anajua kabisa Petitman ni wa kwangu, wa kwangu peke yangu. Hataki stress. Esma sasa hivi anatafuta hela yake mwenyewe kama vile unavyoona kutwa yuko busy na kuuza vitenge vyake. Unanielewa? Kwa hiyo hahitaji mwanaume kumpa stress tena. Alikuwa anategemea labda sasa hivi wakirudiana watalea watoto vizuri, Petitman atatulia, atafanya. Petitman ajiforce kutulia, lakini demand ni kubwa, wanamhitaji wengi, na ndio maana nakwambia anataka kwanza kumwacha Petitman amalize mambo yake, afanye mambo yake yote. Akishamaliza mambo yake, akirudi arudi mazima. Lakini vinginevyo itaendelea kuwa series tu. Sijui unanielewa ninachomaanisha? Umenielewa? Hivi unajua kilichofanya mpaka wanatengana tena trip hii ya pili, unajua ni nini?
Sijui sasa, hebu tueleze leo.
Message nyingi. Esma amechoka, message ni nyingi sana, kutwa anafumania Petitman na SMS kutwa. Hamna mwanamke anaweza akavumilia vitu kama hivyo. Umenielewa ninachomaanisha? Lakini hamna kwanza Esma ni mvumilivu. Kwa sababu Esma muda mwingine anataka kupanic. Mama Dangote anamwambia hapana, wewe usifanye hivyo. Mama anafanya kuunganisha, lakini inafika hatua Esma anachoka, na ndio anakuambia mapenzi yao ni kama series. Na ndio maana siku ile nilikuwa nakaa na hao wamerudiana wamefanya nini? Mimi nacheka, tunajua bado Petitman anahitajika huko nje na mademu kibao. Wewe unaona Petitman ana followers wengi Instagram jamani. Na ndoto ya mademu wengi huko mjini hapa damu mwenyewe kila mtu anataka atembee na Petitman. Washe mwanaume mmoja na Esma. Si unajua zile kukua kenyeji wamejaa kibao tu, unasikia na mimi natembea na Petitman, natembea. Sasa Esma hataki kusikia hivyo vitu, ndio maana yuko busy anatafuta hela yake, analea watoto, anafanya nini, alafu kutwa amfumanie mume wake tena na SMS afanye hivi. Hata wewe usingekubali. Ndio kilichofanya hicho mpaka Esma akaona hii stress, kaamua kutulia zake sasa hivi, kila mtu achukua hamsini zake, kama atakuja anaangalia watoto, hivyo maisha yanaendelea. Na wakirudiana sio kama ndio wamemaliza Eliza mpaka siku nione kama hao washatulia. Lakini sasa hivi Petitman sasa hivi yani damu ya moto, damu ya moto. Kawa star, kazana kazana kwenye familia ya kistar. Sijui unanielewa? Sasa ushazaa kwenye familia ya kina Diamond ya star, wewe ni star.
Kwa maelezo yako Aristote, inaonekana kama Petitman kuna kitu fulani alikifuata kwa Esma, sio mapenzi tu.
Siwezi sema kama kuna kitu gani kwa sababu wamezaa mtoto wa kwanza. Wana watu wangapi? Si wawili? Eh? Wa kwanza wawili. Sio yani pale palikuwepo mapenzi, lakini nahisi kama ustar nao umemchanganya Petitman, ule umaarufu. Sijui unanielewa? Sasa huku nje demand ikiwepo kubwa, SMS kibao, daddy baby nini nyingi. Esma sasa hivi ule udadi baby sasa hivi haana, sasa hivi yuko busy na kutafuta hela. Umenielewa? Lakini yani bado waachane kwanza, Petitman amalize mambo yake, afanye mambo yake mjini, amalize, akimaliza atarudi, watalea watoto. Lakini sasa hivi bado ile series baba.
Wewe unadhani Esma Platnumz anahitaji mwanaume wa aina gani ili atulie labda na waweze kujenga maisha vizuri?
Anahitaji baba, anahitaji mwanaume baba anayejua majukumu yake, amaliza starehe zote. Mwanaume aliyemaliza starehe zote, katulia, anajua sasa hivi natakiwa nilee familia, watu wanatakiwa wasome, watu wanatakiwa wale vizuri, Wavae vizuri. Baba mwenye ashamaliza ya mjini. Kwa sababu Esma mwenyewe ni demu, ule demu kisu yule. Akisimama mle, yani huwezi amini kama na watoto watatu, watoto wawili, huwezi amini. Sijui unanielewa, sijui anafanya mazoezi yule demu. Na Petimani angalia yule demu atakuja kuchukuliwa yule. Na siku akichukuliwa yule demu, Petimani ataweka mikono kichwani. Yaani ata regret hivi vitu anavyovifanya. Umeelewa ninachomaanisha? Yaani angalie vizuri, siku Esma atasema nimechoka. Kwa sababu wanawake ni wavumilivu. Mwanamke kama Esma anaweza akavumilia leo, anavumilia kesho, anajaribu kumpa second chance, anajaribu kumvumilia, anamvumilia. Lakini siku atasema mimi nimechoka, mimi Esma nimechoka, vitendo Petimani anaendelea kunifanyia, nimeshachoka, hizi SMS nimechoka nazo. Nimeamua kumwacha mazima. Atachukua mwingine, akishachukua baba pale ataweka makazi, akiweka makazi kwisha habari baba.
Ila you know Aristote ni mtu ambaye anatoa opinion zake nyingi sana mitandaoni. Haoni vibaya kuzungumzia mambo kadha wa kadha ambayo yanaendelea hapa na pale katika entertainment industry na katika jamii yetu in general. Sasa kupitia Refresh pia amezungumzia kuhusiana na historia ambayo ina trend sasa hivi kuhusiana na wasanii wawili waliojitoa katika record label ya Kings Music, namzungumzia Cheed pamoja na Killy. Sasa kupitia Refresh ya Wasafi TV, Aristote ana maoni yake kuhusiana na hilo.
Ujue sasa hivi maisha ni magumu. Kumbuka sasa hivi watu wako karantini. Sijui unanielewa? Corona, hamna show kupigwa, hamna mikusanyiko ya watu. Sasa hivi mtaona mambo mengi, mtaona vitu vingi. Mbona wasanii wengi watako, yani sasa hivi kundi nyingi zitasambaratika kulingana hamna show, hamna hela. Sijui unanielewa ninachomaanisha? Kilo kijaribu kuangalia kesho hapo atakuwepo na unafuu, mambo yanazidi kubana. Bado watasambaratika wengi. Na kinachofanya watu wanasambaratika unajua ni nini? Chapa. Akaunti hazisomi baba. Akaunti zinapokuwa hazisomi, uvumilivu unakushinda. Mwisho wa siku lazima uchukue plan B. Umenielewa? Na mimi najua kabisa kama chapa ndio chanzo pale. Akaunti hazisomi, akaunti hamna kitu.
Wasanii wa Alikiba hapati hela pale.
Ya, pata hela singeona maajabu. Wao ni wasanii wa WCB wanavyotamba na magari makali. Wao unafikiri wao watamani? No, wanatamani nao watamani na magari makali, lakini ndio hivyo akaunti hazisomi. Wakaamua kujiuzulu. Aristote.
Ila pia ukiachana na hivyo, story kubwa zaidi ambayo imekamata headline kuanzia wiki iliyopita hadi wiki hii inaendelea ni kuhusiana na msanii mpya aliyosainiwa katika record label ya WCB, namzungumzia Zuchu, na ameachia rasmi EP yake ya I Am Zuchu, na tunavyozungumza sasa hivi tayari ameshaachia video mbili kutoka kwenye EP hiyo. Nazungumzia Wana, na siku ya jana aliachia video ya ngoma yake ya Kwaru ambayo inapatikana pia kwenye EP hiyo. Sasa kupitia Refresh pia Aristote ameona sio mbaya kama akatoa neno kuhusiana na release ya msanii huyu mpya kutoka record label ya WCB.
Zuchu ni moto. Zuchu moto, moto, moto. Kwa sababu nahisi Zuchu mwenyewe hajiamini alichokiona kwanza. Na ndio maana umeona hata wanamfanyia interview, you know nyingi, you know, kila akiulizwa kitu you know, alikuwa amepanic mwenyewe Zuchu. Zuchu anatakiwa relax. Tayari kashakuwa star, tayari kashakuwa mwimbaji wa kimataifa. Sijui unanielewa ninachomaanisha. Katoa ile kama ile nyimbo yake alishirikisha Mbosso. Bonge la nyimbo. Yaani nahisi mtaani huko, yani waimbaji wenyewe tulionao wa kike vikao sasa hivi wanakaa vikao. Na waangalie vizuri, anakuja kuchukua game. Zuchu anakuja kuwapiku wasanii wengi mjini. Yale wasanii wale wanakaa kizembezembe, wamekaa wamerizika. Hawataki kwenda studio kutafuta kitu kipya. Zuchu atawachukua nafasi. Sasa hivi tu waangalie vizuri. Huwezi kupromotiwa na Diamond alafu baba siongei sana. Subiri majibu.